Katika msitu wenye miti mirefu, twiga alikuwa akitembea kwa majivuno. Alikuwa mrefu zaidi ya wanyama wote na alikuwa na kiburi kwa sababu aliweza kuona mbali zaidi na kufikia majani ya juu ambayo wanyama wengine hawakuweza kuyafikia. Siku moja alipokuwa akitembea, alikutana na nyani mdogo aliyekuwa anaruka kutoka tawi moja hadi lingine. Nyani alimsalimu twiga kwa furaha, lakini twiga alimwangalia kwa dharau na kusema, "Wewe ni mdogo sana, unafanya nini huko juu? Huwezi kufika mbali kama mimi." Nyani alitabasamu na kusema, "Ni kweli mimi ni mdogo, lakini mara nyingi ni muhimu zaidi kuwa na ustadi na akili kuliko kuwa na urefu au nguvu." Twiga alicheka kwa dharau na kuendelea na safari yake. Lakini ghafla, mguu wa twiga ulikwama kwenye shimo kubwa lililokuwa limejificha kwa majani. Alijaribu kujinasua, lakini shimo hilo lilikuwa na matope mazito, na kadri alivyojitahidi, ndivyo alivyozidi kuzama. Nyani aliona tatizo hilo na akaruka karibu na twiga, akisema, "Ngoja nikuonyeshe, twiga, jinsi ustadi na akili zinaweza kusaidia." Nyani alitafuta kijiti kirefu na akaanza kuchimba udongo karibu na mguu wa twiga. Polepole shimo likawa kubwa zaidi na twiga aliweza kuvuta mguu wake nje. "Ulikuwa sahihi," twiga alisema kwa unyenyekevu. "Siku zote nilidhani urefu wangu ndio ulikuwa muhimu zaidi, lakini sasa nimejifunza kuwa hekima na ustadi ni muhimu zaidi." Nyani alitabasamu na kusema, "Kila mmoja wetu ana zawadi yake ya kipekee. Tunapojifunza kuheshimu tofauti zetu, ndivyo tunavyokuwa na nguvu zaidi." Tangu siku hiyo, twiga na nyani walikuwa marafiki wazuri. Twiga alijifunza kuwa hata walio wadogo wanaweza kuwa na hekima kubwa, na nyani alithibitisha kuwa kila mtu anaweza kusaidia bila kujali ukubwa au nguvu.